Ni majibu ambayo yanazidi kuibua maswali zaidi kutokana na jinsi kaunti ya Bungoma inavyotumia fedha zilizotengwa ili kupigana na janga la Corona. Na licha ya gavana Wangamati kuzungumza na wanahabari, kitendawili cha nani haswa aliyetoa mitungi hayo bado hakijateguliwa.
We have received a lot of donations. And I also want to emphasize that as a county government, we have a gift policy. When donations come here, are recorded. And I can tell you every single donation that we have received has been recorded, and that information sits with the county secretary of Bungoma.
Gavana Wangamati hata hivyo amewataka wanasiasa kukoma kutumia vita dhidi ya Corona kujitafutia umaarufu, akisisitiza kwamba ripoti zinazotolewa ni za kupotosha. Na kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Meru imeanzisha shughuli za kusambaza vieuzi au sanitizer kwa wakazi wasiojiweza katika kaunti hiyo pamoja na vituo vya mabasi na masoko.
Mlisikia gavana akisema kuna 36 million ambaye ametenga, na hiyo pesa imetokana na savings zetu, zile pesa tungetumia kwa sababu ya traveling ama kutembea tembea hapa na pale. Sasa hakuna kutembea, hakuna kwenda Nairobi mkutano, hakuna training. Hizo pesa zimetoka hapo, na zingine zile tumetoa pia kule kwa hospitali ile inaitwa Hospital FIF.
Gavana Kiraitu Murungi na naibu wake pia wamejiunga na Rais Kenyatta na maafisa wengine wakuu serikalini kutoa asilimia 30 ya mshahara wao kusaidia katika kukabili janga la Corona. Jimmy Mbogo, K24, Wikendi.